Ninakusalimu na salamu za upendo wa Kristo Yesu. Mtu wa Mungu, hujambo mpendwa, popote pale ulipo. Ni siku nyingine ambayo Bwana ameifanya. Karibu sana katika haya madhabahu na nikaweze kukuletea ujumbe wa neno la Bwana. Siku ya leo nataka tukaweze kuongea neno ama ujumbe unaosema ya kwamba how to open spiritual eyes, how to open spiritual eyes, jinsi ya kufunguliwa macho ya rohoni. Unajua, tumekaa kwa upofu kwa muda mrefu. Tumekaa kwa upofu kwa muda mrefu, na wakati umefika, mtu wa Mungu, macho yetu yakafunguliwe. Kuna watu Yesu aliwaambia kwamba mna masikio lakini hamsikii, na mna macho lakini hamuoni. Hata wewe inaweza kuwa una macho lakini hauoni. Na no wonder ndio mambo yamekuwa hayaendi vile ambavyo yanahitajika kuwa. Na kwa hiyo ningekusihi kwa jina la Yesu, yale mambo ambayo tumekuwa tukiyaombea tuachane nayo sasa. Tumwambie Bwana akatufungue macho yetu ya rohoni ili tukaweze kuona na kuelewa makusudi ya Mungu katika maisha yetu. Bwana akauondoe upofu ambao tuko nao, kwa sababu unazuia tukaelewe mapenzi ya Mungu, unazuia tukajue makusudi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana, kwa sababu unaweza kuwa na macho lakini hauoni. Nataka tukaweza kuanza na neno katika kile kitabu cha Waefeso. Waefeso 1, Paulo akiongea anasema kwamba 1:18, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi alivyo, jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Huyu ni Paulo ambaye alikuwa anawaambia watu hawa katika Efeso ya kwamba macho yao yakaweze kutiwa nuru ili wakaweze kujua tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri na utukufu na urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo mpendwa, kama kuna ombi ambalo inahitajika tukalisimamishe mwaka ujao, ni ombi la kufunguliwa na ombi la kutiwa nuru katika macho yetu ya rohoni, katika macho yetu ya ndani, ili tukaweze kuona, ili tukaweze kuelewa. Jina la Bwana lipewe sifa. Nitakujulisha, na tutakapokuwa tunaendelea nitakuonyesha jinsi utakavyoelewa ya kwamba macho yako ya rohoni yametiwa nuru, ama sasa unaweza ukaona katika ulimwengu wa rohoni. Jina la Bwana lipewe sifa. Haya maisha ni spiritual, na ni vyema ukaweze kuwa connected, na jinsi ya kuwa connected ni wewe kuwa alert, na ili ukaweze kuelewa jinsi Mungu anavyotaka na maisha yako katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. How to open spiritual eyes. Nataka tukaweza kuangalia maandiko mengine ambayo yako katika kitabu cha Luka 18 na tunaanza mstari wa 35, tuendelee mpaka mahali nitakaposimamia. Na neno linasema kwamba ikawa alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka. Na aliposikia mkutano wakipita, aliuliza, kuna nini? Wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita. Akapiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye alizidi sana kupaza sauti, E mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake, na alipomkaribia alimwambia, wataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, nipate kuona. Yesu akamwambia, upewe kuona. Kuna neno nataka ukaliweze kulielewa.
Hii ni stori ya Bartimayo ambaye mnamjua sana kwa sababu ni neno huwa tunalisoma kila wakati. Lakini kama vile huwa ninavyokuambia, wakati unapoendelea kulisoma neno la Bwana, Mungu huwa anakupatia ufunuo wa neno kila siku na kila wakati. Kwa sababu neno la Mungu, Roho Mtakatifu wa Mungu, yeye ndiye huwa anapatiana ufunuo wa neno kwa wakati huo ambao linahitajika likanenwe. Na kwa hiyo wakati nilipokuwa ninaliangalia neno hili siku hii ya leo, kuna ufunuo ambao Mungu alionipa, na kuna kitu nataka nikufundishe katika maandiko haya ambacho maybe unakijua ama hukielewi. Yesu anamuuliza huyu mwanaume. Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake, na alipokaribia alimuuliza, 41, wataka nikufanyie nini? Hicho ni kitu cha kwanza. Naye yule mtu alikuwa na shida moja, na akamwambia Yesu akasema, Bwana, nipate kuona. Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya. Mara hiyo akapata kuona, akamfuata huku akimtukuza Mungu. Na watu wote walipoona hayo walimsifu Mungu. Yesu anamuuliza huyu mwanaume, unataka nikufanyie nini? Naye akamwambia, nipate kuona. Kwa nini hakumwambia nataka unifungue macho? Kwa sababu shida yake ilikuwa haoni. Kwa nini hakumwambia Yesu open my eyes? Lakini alimwambia I want to see, I want to gain my sight. Nataka kuona kwangu kukanirudie. Kwa sababu, na Yesu akamwambia ya kwamba upewe kuona. Biblia ya Kizungu inasemaje? Saa ingine Kizungu kinakuwa ni rahisi kuelewa. Kiswahili ni kizito. Luka 18. Luka 18. Luka 18. So, saying, what do you want? 41. What do you want me to do for you? He said, Lord, that I may receive my sight. Listen to that. That I may receive my sight. Then Jesus said to him, receive your sight. Your faith has made you well. Receive your sight. Kuna uwezekano mtu huyu macho yake yalikuwa yamefunguka. Na unaweza ukakubaliana na mimi ya kwamba macho yake ukimwangalia alikuwa anaona, yalikuwa yako wazi kama vile ninavyo kukondolea macho kodokodo. Macho yake yalikuwa yako wazi kwa sababu si vipofu wengi ambao macho yao yamefunga. Kwa hivyo kuna uwezekano ungemwangalia ungesema huyu mtu anaona, lakini yeye ndiye aliyejua ya kwamba yuko gizani, na maybe wewe ungemuelewa kwa sababu ya ile situation yenye alikuwa nayo, kwa sababu neno linasema kwamba alikuwa amekaa kando ya njia akiomba sadaka. Kwa hivyo maybe ungejua ni kipofu kwa sababu ya kuomba sadaka, lakini ungemuona amesimama avae suti yake vizuri na asimame mahali, haungedhani haoni, kwa sababu macho yake yalikuwa yako wazi. Na ndio maana yake hakumwambia Yesu, nataka unipee macho, nataka unifungue macho. Macho yake angefunguliwa vipi na already macho yake yalikuwa yako wazi? Ile kitu alikuwa amekosa, na ndio ambacho ninataka Mungu atusaidie tukaweze kuomba Mungu atupatie ni sight, kupata kuona. Macho ya mioyo yetu, kama vile Paulo anasema, yakatiwe nuru, kwa sababu tumekaa katika giza kwa muda mrefu. Na kwa hiyo kuna vitu vinafanyika katika maisha yetu na hatuelewi ni kitu gani kinaendelea, kwa sababu tuko katika upofu wa maisha. Tuko katika upofu wa macho ya rohoni. Mpendwa, kipofu hawezi muongoza mwingine njia, kwa sababu wote wataingia katika shimo.
Na kama kuna neno ambalo nasikia Mungu akinisaidia, tukaweze kumwambia Mungu atuwezeshe na tukaweze kuingia deep sana katika maombi ya kumwambia Mungu, Baba yetu, tunataka macho yetu yakafunguliwe ili tukaweze kuelewa mapenzi yako na makusudi yako, ili tukaweze kujua ni kitu gani kinaendelea katika maisha yetu. Kwa sababu ukiwa kipofu kuna vitu ambavyo vitakuwa vinafanyika na hautovielewa. Mtu wa Mungu, Biblia inasema kwamba mtu huyu alimwambia Yesu, nipate kuona. Sijui kama umewahi mwambia Bwana, sijui kama katika maombi yako umewahi ukakaa ukamwambia Bwana, sasa baba yangu nataka ukanifungue macho. Ama tukienda katika maombi ni shida tu, tunataka pesa, tunataka magari, tunataka manyumba makubwa. Hayo maombi tuachane nayo. Hayo maombi ya manyumba, hayo maombi ya magari, hayo maombi ya pesa tuachane nayo, kwa sababu kuna kitu cha dhamana kuliko hizo vitu tunaomba, ambacho ni macho ya rohoni, ambacho ni macho ya rohoni. Bwana asifiwe sana. Tukafunguliwe macho yetu ya rohoni yakatiwe nuru, ili tukaweze kuelewa utajiri ulio na Kristo Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na basi mtu huyu akamwambia Bwana, nataka nikapate kuona. Nataka nikapate kuona. Unajua, unaweza kuwa una macho lakini hauoni. Tunakuona tu uko na macho lakini hauoni. Katika ulimwengu wa rohoni kuko giza. Maisha ni spiritual. Sasa niambie, kama macho yako ya rohoni yako giza, hayaoni, tutasurvive vipi katika huu ulimwengu? Tutaishi vipi katika huu ulimwengu? Nilikuwa naangalia kitabu kile cha Wafalme, kitabu kile cha Wafalme wa Pili, wacha nikusomee. Wafalme wa Pili 6. Elisha amevamiwa. Amevamiwa na mfalme wa Shamu ambaye alikuwa anafanya vita na Israeli, na akavamia Elisha ili ampige. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mtu wa Mungu Elisha. Hebu ngoja nikusomee. Wacha tuanze 17. Elisha akaomba akasema, E Bwana. Tutaanza wapi? This is very interesting. Okay, wacha tusome hiyo. Okay, 16. Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Huyu ni Elisha ambaye anamwambia Gehazi, kwa sababu wamekuja kupigana na Elisha, wamekuja ili wakampige mtu wa Mungu Elisha. Lakini macho ya rohoni ya Elisha yanaona mambo ambayo Gehazi haoni. Gehazi yuko na macho lakini ni kipofu. Na Elisha anamwambia usiogope, kwa sababu wale wako upande wetu ni wengi kuliko wale wako upande wao. Gehazi anashindwa, wale wako upande wetu ni akina nani? Na kule milimani kumejaa, na hawa watu wamejaa, wamekuja kutupiga sisi, tuko tu nawe hapa, na wewe unaniambia hapa eti wale wako upande wetu ni wengi, ni akina nani hao? Elisha akaona huyu kijana ananitatiza, akaona huyu bwana ananitatiza, ananisumbua. Elisha ametulia, yeye hata hana stress. Unajua umuhimu wa kufunguliwa macho ya rohoni. Utaona zile vitu ambavyo mtu mwingine haoni. Na hata wakati unapitia changamoto ya maisha, na hata wakati unaona kana kwamba watu wanaona unaisha, wewe hata hujali, kwa sababu unaona ushindi wa Mungu katika maisha yako.
Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfungua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Imagine. Imagine. Na walipomteremkia Elisha, akamwomba Bwana akasema, awapige, uwapige na kusihi watu hawa kwa upofu. Akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la Elisha. Huyu ni nabii wa Mungu. Alimwambia Bwana, ninakusihi, Gehazi ananisumbua kwa sababu sasa Gehazi anataka kuniuzia uoga. Lakini Elisha already alikuwa anaona magari za vita, farasi na magari za moto zimemzunguka kule mlimani. Hakuna mahali maadui wangeingilia. Macho ya rohoni. Na Gehazi akafunguliwa macho, akaona kweli Bwana yuko upande wetu. Umuhimu wa jicho la rohoni. Utakapofunguliwa macho ya rohoni, mtu wa Mungu, maisha yako yatabadilika. Ni nini ambacho kitatuwezesha kuelewa kama kweli macho yetu yamefunguliwa? Ni nini kitakachotusaidia kuelewa na kujua kwa kweli Mungu yuko pamoja nasi? Ya kwamba sasa nimeanza kuona ya kwamba macho yangu ya rohoni baada ya kumuomba Bwana, kwa sababu ni maombi ambayo nataka Mungu atusaidie tukaweze kuanza kuyaomba, ya kwamba Mungu akatufungue macho yetu ya rohoni, jicho letu la rohoni likatiwe nuru, tukapokee kuona, ili tukaweze kuyajua mapenzi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kwa hiyo jinsi ya kujua ya kwamba ushapewa macho ya rohoni, nataka tukaweze kwenda polepole, sababu nataka nikufundishe. Utakapoanza kuona mambo haya, ujue sasa macho yako ya rohoni yamekuwa activated. Umeanza kuona, na utakapoanza kuona, ujue ya kwamba sasa Mungu yuko upande wako ili akupiganie na ili akaweze kukushindania. Na kitu cha urahisi kile ambacho nataka tukaweze kuongea leo, ambacho kitakuonyesha kwamba my spiritual eyes are activated, ya kwamba sasa naweza nikapenya na kuona mambo yanayofanyika katika ulimwengu wa rohoni, ni ndoto na maono. The dreams and the visions. Ndoto na maono. Hiyo ni ishara tosha ya kwamba macho yako ya rohoni yametiwa nuru. Jina la Bwana lipewe sifa. Na sio zile ndoto ambazo hazieleweki. Yesu alimgusa yule mtu macho, akamwambia, akamuuliza unaona nini? Yeye akasema ninaona watu wanakaa kama miti. Akamgusa tena, akaona vizuri. Kuna watu wanaona vitu ambavyo havieleweki katika ulimwengu wa rohoni. Kwa hivyo inahitajika umuombe Bwana ili akuguse tena, ili ndoto zako zikaweze kuwa zikaoshwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu yule mtu anasema kwamba ameguswa, ndio, ninaona watu wanatembea kama miti. Yesu akamgusa tena, akamuuliza sasa unaona nini? Akasema sasa ninaona sawa sawa. Mpendwa, ni vizuri ukasafishe, ukamwambie Bwana akatakase ndoto zako ili ukaweze kuelewa kabisa na ili ukaweze kuona images. Mungu akikuletea picha unaiona ikiwa sawa. Mungu akikuletea picha unaiona sawa sawa ya vile ambavyo alivyokuonyesha, ya kwamba hubahatishi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kitabu cha Yoeli 2. Oh, hallelujah. Yoeli 2:28. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Ya kwamba jinsi ya kujua ya kwamba macho yako ya rohoni yametiwa nuru Njia moja ni ndoto. Mungu ataanza kukupatia ufunuo, maneno ya kinabii katika maisha na ndoto. Ataanza kukuonyesha mambo katika ulimwengu wa rohoni kupitia ndoto. Bwana asifiwe sana. Nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ukianza kuona ndoto, ukianza kuona maono, ujue ya kwamba Mungu ameanza kukutumia katika njia ya kukufundisha. Na Mungu sasa amefungua macho yako ya rohoni ili akaweze kukufundisha na kukuonyesha yale mambo ambayo yanaendelea katika ulimwengu wa rohoni, kwa jina la Yesu, katika maisha yako, katika jamii yako, na katika taifa, na katika mwili wa Kristo. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa hiyo kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 34, 33 mstari wa 14 na 15. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani. Hivyo ndivyo Bwana anavyosema. Kwa hiyo wakati umeenda kulala, Mungu analeta ujumbe katika maisha yako. Mungu anaanza kukuonyesha yale mambo ambayo atayafanya, yale mambo ambayo yatafanyika, yale mambo ambayo yanaendelea katika ulimwengu wa rohoni. Huyu ni Mungu, na anasema kwamba usingizi mzito uajiliapo watu, hapo ndipo huwa Mungu anakuja, anaanza kuleta ujumbe katika ndoto, anaanza kukuletea messages katika ndoto, anaanza kukuletea message mpendwa. Mungu anaanza kukuletea maujumbe katika ndoto, katika ulimwengu wa rohoni, ili akaweze kukufundisha na akaweze kukujulisha yale mambo ambayo yanaendelea katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Na vile vile ningependa ukajua ya kwamba hata shetani huwa ako interested sana na usingizi wako, kwa sababu usipojiangalia vile vile kuna ndoto ambazo ni za kishetani. Kwa sababu tumepata kuona ya kwamba kuna watu wengi ambao waliota ndoto na wakakosa utafsiri uliokuwa sawa na wakazifuata. Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu hawakutaka kuzilimia, wakachukua steps ambazo hazikuwa sawa, na baadaye wanakuja wanajuta. Kwa hivyo shetani pia huwa anatamani sana wakati umelala, ya kwamba kama angepata nafasi ili akaweze kuja kukuotesha vitu ambavyo havifai. Na kwa hiyo ni vizuri sana ukaangalie. Na ndio maana yake neno linasema kwamba tukafunguliwe macho yetu ya rohoni, kwa sababu unapoona kitu huwa uko confident nacho kuliko saa ingine kitu ambacho unakisikia, kwa sababu kusikia unaweza kosa kusikia vizuri, lakini kuona unaona sawa sawa. Kusikia unaweza kosa kusikia vizuri, lakini katika kuona unaona picha ambayo ni ya sawa sawa. Na Mungu akikupatia mwelekeo, unajua kwamba na kweli hii ni direction ya Mungu ambayo amenipatia. Bwana asifiwe sana. Na kwa hiyo ndivyo tukaweza kuangalia, na ili ukaweze kujua ya kwamba ndoto ni kitu cha muhimu sana, na ndoto si kitu cha kucheza nacho. Mungu alimtokea ya Josefu katika ndoto, na Mwokozi wetu Kristo Yesu aliokolewa kwa sababu ya ndoto. Sasa utaniambiaje Mungu huwa hasungumuzi katika ndoto? Kwa hivyo ni mambo muhimu sana ukaweze kuelewa ya kwamba wakati Mungu anapoachilia, anapokupatia katika, anapofungua jicho lako la rohoni ili ukaweze kuona, sababu utaelewa wakati ataki inakuja. Elisha anamwambia Mungu, fungua huyu mtu macho ili akaweze kuona kile kitu ninachokiona, kwa sababu ana macho lakini haoni. Upofu unakuwa ni mwingi. Wakati umefunguliwa macho utaelewa wakati mtu anakupenda kwa moyo na wakati mtu anakupenda kwa unafiki. Tunamwona Yesu akimwambia Judas, anamwambia na wewe hii kisi si ya mapenzi, hii kisi ni ya kunisaliti.
Kwa sababu Judas alikuja akamkumbatia na akambusu Yesu na akadhania Yesu haelewi, lakini akamwambia, kwa sababu macho ya Yesu yalikuwa yanaona. Yesu alikuwa anaona kule ambako Iskariote alikuwa haoni. Akamwambia hii ni ya usaliti, lakini fanya vile ulivyokusudia na moyo wako. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo ni vyema sana ukaangalie ni mambo yapi ambayo unayaona katika ulimwengu wa rohoni. Kuona ni muhimu sana. Kuona mambo ni muhimu sana kuliko kusikia. Genesis 41 na mstari wa 25. Genesis 41 mstari wa 25. Yusufu akamwambia Farao, ndoto ya Farao ni moja. Mungu amemwonyesha Farao atakayeyafanya hivi karibuni. Hii ni wakati Farao ameota ndoto. Jina la Bwana lipewe sifa. Na Yosefu kwa sababu alikuwa amepewa macho ya kuona, Farao ameota ndoto na Yosefu hakuwekwa wakati alikuwa anaota, lakini alionyeshwa kile ambacho Mungu alikuwa anataka kukipanga na kukipanga katika nchi ya Misri. Mpendwa, Yusufu anamwambia Farao ndoto ya Farao ni moja, sababu aliota ndoto mbili tofauti lakini zinafanana. Anamwambia ndoto ya Farao ni moja. Mungu anamwonyesha Farao mfalme wa Misri yale mambo ambayo anataka kuyafanya katika maisha yake. Mtu wa Mungu, situkubali katika jina la Yesu Mungu atufungue macho tunapomalizia hii Disemba, ili tunapoingia mwaka wa 2025 kwa neema yake Kristo, Bwana akatuonyeshe yale mambo ambayo anataka kuyafanya na maisha yetu. Tusiingie mwaka wa 2025 katika upofu ambao tumekuwa nao. Tusiingie mwaka wa 2025 kama hatuelewi. Tusiingie mwaka wa 2025 katika hali ya ukawaida, lakini tukaingie mwaka mpya wa 2025 tukiwa na makusudi ya kwamba Mungu atatufungua macho na atatupatia direction ya vile ambavyo anavyotaka na maisha yetu kwa jina la Yesu. Yosefu anamwambia Farao, Mungu anamuonyesha yale mambo ambayo anataka kuyapanga. Sijui kama ulitamani ama huwa unatamani Mungu akuonyeshe yale mambo ambayo anataka kuyafanya katika maisha yako. Sijui kama huwa unatamani Mungu akuonyeshe yale mambo ambayo anataka kuyafanya na familia yako. Sijui kama unatamani Mungu akuonyeshe yale mambo ambayo Mungu anataka kufanya na huduma yako, na maisha yako, na mwili wa Kristo, na taifa lenu. Sijui kama ni maombi yako ya kwamba unatamani Mungu akaweze kukuonyesha yale mambo ambayo anataka kuyafanya katika taifa. Mpendwa, ni katika ndoto Mungu atakuonyesha, ni katika hali ya kukufungua macho ya rohoni ili ukaweze kuelewa mambo haya. Huwezi ukayaelewa kama macho yako ya rohoni bado yako katika hali ya upofu. Jina la Bwana libarikiwe. Unapoenda kulala, si kulala tu, lakini unapoenda kulala huwa unajiachilia mikononi mwa Roho Mtakatifu ili Bwana akubebe katika roho, ili Mungu akuchukue katika roho, akuonyeshe yale mambo ambayo anataka kuyafanya. Angalia Yakobo amefukuzwa kule na Esau, akaja akajiwekelea katika usingizi huo. Mungu akampatia maujumbe ambayo yalikuwa ni ya muhimu sana. Angalia Suleimani mfalme wa Israeli alipokuwa ameenda kulala, Mungu akamuuliza mfalme usiku, ni nini ambacho unataka nikupatie kwa ndoto? Ni usiku mmoja tu ambao Mungu atabadilisha maisha yako. Ni usiku mmoja tu mpendwa, Mungu atageuza maisha yako ukikubali Mungu akaweze kufungua macho yako ya rohoni ili ukaweze kuelewa mambo ambayo yanaendelea katika ufalme wa kiroho, jina la katika ulimwengu wa rohoni. Mwathani Ngai arogocwo. Jina la Bwana lipewe sifa. Akamtokea Suleimani akamuuliza, ni nini ungetaka nikupatie katika usingizi? Kwa hivyo tunapoenda kulala, kama vile kitabu kile cha Ayubu kinasema ya kwamba katika usingizi mzito Mungu huwa anawajilia watu wake. Si kulala tu, lakini huwa tunajiweka na tunajiachilia. Tunapoenda kujiwekelea vitandani mwetu, huwa tunajipeana mikononi mwa Roho Mtakatifu ili akachukua ushukani katika maisha yetu, akatuletea maujumbe kama vile alivyomletea ujumbe mfalme Fero, wakati ule Mungu alipopanga mambo na nchi ya Misri. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni ombi langu ya kwamba tutatamani Mungu akatufungue macho yetu ya rohoni. Tutatamani Mungu akaachilie ufunuo katika maisha yetu kupitia ndoto na maono. Sababu ni kupitia ndoto na maono Mungu huwa anawasiliana na mwanadamu. Kupitia ndoto na maono Mungu huwa anafanya communication na maisha ya mwanadamu kwa jina la Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo ujumbe huo ndio Mungu alikuwa anataka tukaweze kuangalia siku hii ya leo, kufunguliwa kwa macho ya rohoni. Uko pale, uko na macho lakini huoni. Yule mfalme ambaye alimuiba mke wa Ibrahimu Sara, Mungu alimtokea usiku kwa ndoto, akamwambia ukome, ukome, huyu ni mwanamke wa agano, usimguse, kwa sababu kumgusa utajiletea mauti. Alimwambia huyu ni mwanamke wa agano, Sara ni mwanamke, usimguse huyu. Utakapomgusa huyu maisha yako yanaisha, unajiletea kifo. Jina la Bwana libarikiwe. Na akamrudisha mara moja na akampatia Ibrahimu mali nyingi, akaenda nayo. Katika ndoto Mungu atakupatia ufunuo. Katika ndoto Mungu atakuonyesha destiny yako. Katika macho ya rohoni Mungu atakufundisha yale ambayo anataka na anakusudia na maisha yako kwa jina la Yesu. Mpendwa, tuache kutembea katika upofu, lakini tutamani Mungu akafungue macho yetu ya rohoni ili tukaweze kuelewa mapenzi ya Mungu na makusudi yake na maisha yetu. Bwana akubariki. Tuonane wakati mwingine. Ninakupenda na ninakuombea kwa jina la Yesu. Amen.